Na kabla awaachilie alipewa nguvu na OCPD, akaambiwa waachilie hao watu kwa sababu hawana hatia yote. Baada ya kuwaachilia watu kwenda nyumbani, jioni kulikuwa na press conference by Murkomen ambayo ilisemekana kuna watu 300 ambao wameshikwa, lakini wale watu 300 hawakuwekwa kwa sababu walikuwa washaachiliwa. So ikasemekana kwamba lazima watu wengine walaumiwe. Na unajua kwamba jana watu walipigwa risasi wakaumizwa, so lazima watu tutafutiwe makosa. OCS ni rafiki wa Wakenya. Ukiangalia hapa kuna Wakenya wengi sana. Hao Wakenya wote wamekuja kuunga mkono Bwana Dishon. Tunasema kwamba akienda kotini tutamtolea bond, tutampigania, na polisi wowote Kenya mzima. Usifuate sheria ambayo si halali. You can disobey legal orders and Kenyans will defend you. So we here in solidarity with the OCS will pay his legal fees, will support him, and if he's fired, Kenyans will hire him. So from now, from today, he's ours. Si ni kweli? Huyo askari sasa ni wetu, si wa Murkomen ama Kanja, ni wetu. Na askari wowote Kenya mzima, usipige Wakenya. Wakenya wanaounga polisi mikono, wapewe mshahara mzuri na waache kuua Wakenya. That's why we're here in solidarity with Dishon.
OCS hana makosa.
OCS ana nini?
OCS hana makosa.
Hana makosa.
So.